2021 bana, backstage tunaona baadhi ya mastaa tofauti tofauti ambao wamekuja kushow love kwa siku ya leo, lakini pia namuona Baba Levo yuko na timu nzima ya Too Much Money. Too Much Money iko kwenye backstage hapa inapiga piga story na washikaji tofauti tofauti, au sio? Namuona Vunja Bei, tajiri mwenyewe wa Vunja Bei yuko na Baba Levo, lakini pia namuona Rich Mitindo, shemeji yetu kabisa kwa dada yetu Wolper. Wanapiga piga story mbili tatu. Tutafahamu pia, tutapiga story muda sio mrefu na Vunja Bei tufahamu kuhusiana na michongo mizima ya Too Much Money inakwendaje, lakini pia baadhi ya wasanii ambao pia wako Too Much Money wamesha draw, wameshafanya show. Tumemwona mshikaji wetu Whozu akifanya show na vitu kama hivyo. Too Much Money iko kwenye stage, backstage hapo. Too Much Money tayari imeshafika backstage na Vunja Bei tajiri mwenyewe mzee, inakuwaje?
Tuko naye.
Niambie.
Mko naye au?
Tuko na tajiri na unajua muda wote nilikuwa nakaa nawaza hii njaa inanipiga, nani anakuja kuikomboa? Nikaona kofia nyeusi nikasema ni yeye. Ni Vunja.
Okay.
Kisema kweli namshukuru sana Fredy Vunja Bei. Angalia amekuja hapa leo leo tu na kanipa na deal tayari.
Bana?
Kanipa na deal kwamba amenipa nafasi ya kwenda kufanya video South Africa, atagharamia yeye kila kitu. Na kule tutaenda kwa sababu tunaenda pia kuzindua club yetu mpya inaitwa Too Much Money Club. Iko South Africa. Kwa mara ya kwanza napanda ndege international air kwenda South, sijawahi kukanyaga. Naenda na shoot video. Sasa hizi na kumbuka, uona kumbukumbu kama sijasoma, uona kumbuka kama sijasoma, lakini Mungu anafungua risk zinaenda.
Baba Levo ni msemaji wa Too Much Money.
Mimi nasema nishukuru, namshukuru sana Fred. Ndio maana siku zote nimekaa na ilinda brand yake. Umeona, angalia vitu anavyofanya, angalia vitu anavyofanya.
It's all about Too Much.
Kufika na kufika tu, Too Much Money naongea. Mama.
Fred, inakuwaje bro?
Niambie.
Bana, leo umekuja kwa support Wasafi, by the way tunawasha na moja kati ya watu wa wadau wazuri sana wa muziki by the way ni wewe Vunja Bei. Tumeona pia Whozu amepanda kwenye stage na vibe lilikuwa kubwa sana. Mzee wangu umechelewa, ulikuwa wapi?
No, sijachelewa kwa sababu maandalizi yote alikuwa anafanya Whozu nilikuwa niko behind. Naona umeona ametisha. Baddest kijana wangu. Nilikuwa na msanii wetu mwingine anaitwa Odong. Kwa hiyo sijachelewa. Nilikuwepo ila nilikuwa around. Nilikuwa niko parking pale, nilikuwa na set mitambo na vijana wangu wafanye vizuri.
Okay.
Lakini nipo. Unajua mimi pia ni timu Wasafi. Nipo Wasafi. Kwa hiyo issue ya Wasafi ikiwepo mimi lazima niwepo. Si unajua? Yeah.
Sawa. Bana, Too Much Money timu nzima iko hapa, namuona Rich Mitindo, namuona mshikaji wetu G Modo mwenyewe na baadhi ya washikaji ambao wapo hapa. Mimi nataka kusikia kutoka kwako kuhusiana na plani za Too Much Money 2021, lakini pia umenitajia baadhi ya wasanii ambao wako Too Much Money, Baddest, Whozu na nani?
Yeah. No, niweke koka. Tuna Baddest, tuna Whozu, alafu kuna msanii mpya wa hip hop anaitwa Odong Odua. Nadhani umemuona kuna ile nyimbo amepeleka moto ameimba verse ya kwanza ile, lakini kuna project zake ambazo anafanya mwenyewe kama mbili au tatu. Nadhani ataziachia. By the way, Too Much Money na management yake tushaitengeneza, kwa hiyo watakuwa watatangaza, watasema vinini vinakuja, lakini 2021 ni muda ambao tunaipa Too Much Money zaidi kuliko Vunja Bei. Unajua Vunja Bei sasa tunapandisha Too Much Money. Okay. Yeah.
Anyway, Baba Levo alikuwa anajaribu kugusia gusia baadhi ya vitu ambavyo pia umemfanyia, umeahidi, amesema kwamba unampa ofa ya video. Haya maneno yaliyozungumza Baba Levo ni ya kweli?
Iko hivi. Ilikuwa nifungue club ya Too Much Money Johannesburg, sehemu moja inaitwa Braamfontein kwa watu wanaopajua Johannesburg. Tulikuwa tufungue club pale ya Too Much Money kwa sababu mimi nusu ya familia yangu iko South Africa, iko pale Johannesburg. Kwa hiyo ni plans ambazo nilikuwa nazo 2021. Na kama wiki mbili tatu zilizopita nilikuwa niko Joburg pale, lakini kwa sababu corona ile, unajua ile corona ile kirusi kingine kipya kimekuja na nini, wakafunga borders. Kwa hiyo na mimi nikatoka shida shida kidogo nikaja hapa. Sasa kutokana na changamoto za corona hatuwezi kufungua saa hizi mpaka pale ambapo South Africa itakuwa imekaa vizuri, kwa sababu inabidi tuende tutoke huku tuende kule. Ile club itakuwa ni special kwa ajili ya Watanzania, Waganda, wa Kenya, Rwanda, Burundi pamoja na Kongo. Kwa hiyo maana yake ili tuende kule, wale nchi nilizotaja hizi, wale raia wake ambao wako kule, ili tuweze kuwashawishi lazima tuende na watu ambao ni influencers wa huku. Kwa hiyo lazima tuende na influencer wa Kenya, wa Uganda, wa wapi, ndio tuende kule tulikuwa tunafanya show nini kila kitu. Lakini lounge moja itakuwa kubwa sana. Yeah.
Nimeona umetease kuhusiana na Mbeya na Mwanza. By the way, hongera sana kwa Mwanza kwa sababu nimeona kitu fulani ambacho ni cha kipekee sana. Vunja Bei inazidi kukua. Hizi plani zikoje za Mbeya na Mwanza?
Nilishasema mpaka kufika mwezi wa 6 hakuna sehemu inaitwa jiji itakuwa haina Vunja Bei.
Sababu tunapata shida sana, pressure ni kubwa sana. Unajua the way tume make brand imeenda juu leo hii. Yeah, kwa hiyo tutafungua Mbeya, tutafungua Mwanza. Pale mafundi wote wako Mbeya, mafundi wako Mwanza, tunaenda. Unajua kutengeneza duka moja ukileta na watu wa deco, watu wa deco tunatoa Kenya, Nairobi. Ukileta watu wa deco wamalize, watu wamalize, uitie mzigo, ufanye kila kitu na haya makorona, unahitaji kama miezi mitatu hivi. Kwa hiyo toka mwezi wa 12 tarehe 1 ndo tulikuwa tumeanza kutengeneza yale maduka. Kwa hiyo naamini mwezi wa pili tutamaliza. Kwa hiyo tutakapomaliza tutafanya Mbeya, tutafanya na Vunja Bei Night pale pale Mbeya, then tutaenda Mwanza. Kwa hiyo inabidi tuanze na Mbeya. Yeah.
Sawa. Na kama unavyojua bana, sisi watu wa kuchimba chimba kidogo bana. Moja kati ya story ambayo nimekutana nayo mjini bana ni beef la Whozu na Hamisa Mobetto. Umelihandle vipi hili? Kwa maana nasikia kwamba hawaongei mpaka Hamisa amemunfollow Whozu. Una maintain vipi situation ya Whozu na Mobetto kutokuwa sawa?
Sasa hiyo kitu unajua mimi nilikuwa nimesafiri, japo kuwa niliwakutanisha. Sasa nadhani wamepishana kwenye mambo yao ya kisanii. Nilicho kiahidi kwa Hamisa na kwa Whozu ni kwamba wataelewana. Kwa sababu mimi sidhani kama wasanii watu wanafanya kazi ya aina moja, wote mastaa wanagombana. Huwezi kuamini sijui walichogombana.
Kweli?
Sijui.
Hujamuuliza Mobetto?
No, Hamisa nilimtext jana nadhani kuhusu show ya Whozu, nikamuuliza vipi kuhusu show ya Whozu, akaniambia muulize mdogo wako. Nikamtext Whozu vipi na kwaje, akaniambia bro najiandaa na show ya Wasafi nataka nikatishi. Nikamwambia poa, mimi naingia Bongo kesho. Kwa hiyo tukionana tutaongea kuhusu show ya Whozu. Nimekuja hapa Whozu kanikimbia hapa. Namtafuta simuoni, ila nilikuwa naye kule nje alikuwa anajiandaa. Nilikuwa naongea naye utafanyaje show na nini. Sikutaka kuingiza mambo yake private wakati naona anakuja kazini. Kwa hiyo baada alipomaliza show tu Whozu na mabouncer wake naona wamebwaga. Kwa hiyo ndaonana naye kwa sababu kuanzia Jumatatu tunaanza kuingia ofisini. Kwa hiyo nitamuita ofisini Jumatatu, nitajua what's the problem. Nitamuita na Hamisa atakuja, ndaongea nao, ndawapatanisha tu, mimi sivunja bei.
Yeah, kabisa. Ene, nilikuwa napiga story jana na Baba Levo akaniambia bana, najua wewe ni mshauri mzuri sana wa vijana wenzako na imani pia kuna vitu ambavyo unazungumza. Baba Levo bana, story ambayo ninayo kwamba Baba Levo kauza gari yake, unajua juzi kati ambayo pia alipewa na Diamond Platnumz. Unalijua hilo?
Kwa alipewa gari najua. Alinitumia text akaniambia na amepewa gari, akaniambia ameambiwa top up sijui hela na nini, ni chat naye siku moja akaniambia. Ila gari sijawahi kuiona.
Okay, unajua mpaka kauza gari.
Kwa kauza gari hajaniambia. Huyo hapo.
Baba Levo, Baba Levo. Baba Levo. Vunja anasema kwa nini umeuza ile gari?
Nini?
Kwa nini umeuza ile gari?
Umeuza gari hujauza? Kwanza kabisa gari yangu nikiuza ujue najenga nyumba. Umeelewa vizuri? Kwa iko pimped. Na hela niko na Fredy. Nimeshakwambia nimeshapewa deal ya kwenda South Africa. Mimi pamoja na dancers wapiga picha na nini wote South. Una matatizo gani ndugu yangu unaifuata
Kwa nini umeuza gari na wakati umepewa juzi?
ili nianze kujenga. Nianze.
Yeah. Jamaa ameuza gari anataka kujenga.
Sasa kama anasema ameuza gari basi sawa tukubali. Unajua siku moja nishawahi kusema kitu kinachotofautisha kwenye ni decision making. The way tunafanya maamuzi. Je, unahitaji gari kuliko nyumba au unahitaji nyumba kuliko gari? Kwa hiyo kuna uwezekano kwenye hesabu zake ameona anahitaji labda nyumba, kwa hiyo inabidi auze gari. Sasa yeah, ni decision making. Kwa hiyo kama amefanya hivyo mimi siwezi kuingilia maamuzi yake.
Sawa bana Fred.
Mimi ninachokijua ni kwamba kwa msanii mimi naamini anahitaji kwanza gari afu ndo nyumba. Kwa nini? Kwa sababu unajua kwanza bei ya nyumba ni kubwa. Bei ya gari ni ndogo. Nyumba kupanga ni bei rahisi. Gari kukodi ni bei kubwa. Kwa hiyo kile ambacho kukodi ni bei kubwa, unatakiwa kidogo urudi nyuma. Kwa hiyo kwa sababu nyumba unahitaji milioni nyingi uwe nayo, gari unahitaji milioni chache, hata milioni 5 unaweza kupata gari, hata milioni 6 unaweza kupata gari. Alafu star, ili utengeneze brand, kuna muda hutaki kuonekana, hutaki kuna sehemu kupita pita, inabidi kidogo uwe na privacy kubwa ili uweze kutengeneza brand kwa haraka. Kwa hiyo kwa msanii mimi naamini hitaji lake la kwanza ni gari kuliko nyumba. Kwa hiyo kama Baba Levo kauza gari, mimi simsupport. Ila kama kauza gari kanunua hata ndogo ya kumrahisishia usafiri mjini na kujificha kidogo, it's okay. Hela nyingine apeleke kwenye project kubwa, sawa kabisa. Yeah.
Basi sawa bana Fred, enjoy bana na imani pia leo tuta enjoy pia zaidi.
Hamna noma. Nasubiri nisikie tu after party wapi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.